Over the weekend. But I want to warn, I also want to warn and give a disclaimer. Viwanja zitatumiwa kwa mipira, viwanja hazitatumiwa kwa siasa. Hata mimi mwenyewe sitakuja hapa kwa siasa. So wale ambao wanasikia wako entitled lazima wakuje kufanya siasa kwa shule, shule za Bahati hakuna siasa itafanyiwa, not even one, and haitawezekana. And mara mingi nyinyi ama sisi ndio tuko kwa wengi, kwa wingi, na serikali pia, jamii yetu pia ilitupigia, including pale wale wengine pia walipigania share yao, because hatuwezi taka kukua tribal. But mimi ningeomba, sisi tunajua vizuri sana Deputy President ni Kithure Kindiki kwa sasa hivi, na ninaomba nasema tafadhali, unajua ni kama ukiwa na nyumba mama wa kambo aingie. Mama wa kambo amepata mama mzee akiwa kwa nyumba yake, tafadhali nawaomba asikuje kuingia kwa bedroom ya mama mzee. That is. And one thing that I have practiced is transparency. When we are giving these bursaries, we engage the community, we engage the administration, we engage the church, and we engage the teachers, because they are the ones who know the needy students. We don't do it. Thank you very much. As you all know, Honorable Irene Njoki, MP Bahati, and I'm glad to be here today. Why I'm glad to be here today is during the election and when these people of Bahati believed in my capacity, I promised to ensure that I upgrade all the school infrastructure, which I have done so, and I'm grateful for the milestone that we have come. Mkiangalia hapa nyuma ambapo tupo, tuko na hii shule ya St. Lwanga ambayo ilikuwa chini kiasi, tukisema na infrastructure. Hapa tuko na madarasa ambayo tumeweza kuyafanya, and in the whole constituency we have tried. We have been able to achieve at least a total number of 135 classrooms in total for the 3 years that I have held this position. I'm looking forward to this financial year so that we can be able to improve all the other facilities, all the other schools ambazo pengine ziko chini na zile ambazo zinahitaji uwezo wa kuweza kuinua hiyo infrastructure yao. Mainly my reason, ukiangalia sana sana watoto wetu hawakuwa na madarasa mazuri. And you know, when you're in a good environment, clean environment, that is how you are able at least kusikia you are motivated. Even you in your offices, ukiwa katika ofisi mzuri, ukiwa katika nyumba mzuri, you feel comfortable, you feel motivated. So that is my desire, that our children get comfort, they get motivated, and they get the best. We have discussed severally with my team and with the teaching fraternity, and we have agreed that we have already done 10 schools in terms of laboratory. So we are actually going to increase another 10 this financial year, and the other year we are going to do the extra 16, because in total we have 36 schools. So if we have a lab in every school, then it means these children will be able at least to access those facilities and they'll be able to have better performance. On the other hand, we have also agreed that we are going to introduce one class each in every school where we are going to put computers, because the new syllabus has introduced ICT as a compulsory subject. So we are going to work towards that. And at the same time, maybe in the evening, Friday, Saturday, Sunday, the community can be able to access the computer rooms so that they can be able at least to sharpen their tools in terms of computer literacy. So I am happy, I am glad to be here today, also to issue bursaries. Today we are going to issue bursaries worth 68 million. I'm looking forward to that time when we are going to give education in our constituency at free of charge. We are trying to work towards that with the teaching fraternity also, so that we see that these children Access this lunch at no cost. Of course, it requires a lot of planning, and we could not introduce it now because, of course, we had a few hurdles. And we also don't want to engage ourselves into procurement of foodstuff. So we are trying to work towards how can we work together so that every child in Bahati is able to access free education. And if I can add also, ningesema ninafurahi sana pia kwa sababu ya serikali kuweza kutoa hii pesa, especially vile waliweza kutoa hii pesa ya CDF. Mara mingi tumekuwa tukiwa na struggle kidogo kidogo, lakini they have now ensured pesa tunapata ready so that tusikuwe na ile shida ambayo imekuwa hapo awali ya kwamba pesa tunapata maybe in May wakati umeshapanga work plan, alafu tunakuwa na delays in projects. Ninajua pia tuna introduce the new system ya procurement ambayo ni EGP ambayo Treasury wameingiza. Ningeomba Wakenya wanabiashara ambao wako, ni vizuri kujiandikisha ili muweze kupata zile kandarasi through that same platform. So ninataka kuwashukuru sana nyinyi wote kwa sababu ya ile support ambayo mmenipa na kwa sababu ya kunishikilia hata saa zile pengine tuko katika area mbalimbali. La mwisho, ninajua niko na maono mengi sana especially kwa hii shule na shule zingine. I know they have introduced sport kama just an, is it an elective or not a compulsory? That is not a compulsory. So I'm looking forward to ensuring hizi viwanja zetu ambazo ziko kwa mashule zimetengenezwa ili shule watoto wakitumia nao community wanatumia hizi viwanja over the weekend. But I also want to warn and give a disclaimer. Viwanja zitatumiwa kwa mipira, viwanja hazitatumiwa kwa siasa. Hata mimi mwenyewe sitakuja hapa kwa siasa. So wale ambao wanasikia wako entitled lazima wakuje kufanya siasa kwa shule, shule za Bahati hakuna siasa itafanyiwa, not even one, and haitawezekana. And that is a directive from the Ministry of Education, and even personally mimi mwenyewe nitafuata hiyo sheria ya kwamba tukitengeneza hizo infrastructure, hiyo infrastructure ni ya community na si ya wanasiasa. Asante.
The Court of Appeal ili reinstate CDF.
Yes.
And previously we have seen audit reports raising issues about misappropriation. As a legislature, what is your message to the other MPs considering what CDF can do?
Thank you. Thank you for that question. Maybe I can also tell you, I think you saw that I'm one of the top 10 members of parliament who had zero, zero issues in terms of audit. And one thing that I have practiced is transparency. When we are giving these bursaries, we engage the community, we engage the administration, we engage the church, and we engage the teachers, because they are the ones who know the needy students. We don't do it in a locked room ourselves, and we ensure that we follow all the rules stipulated to the letter and according to the rule of the book. Happy that you have asked about that question because unajua saa zingine tafadhali wacha niwaongeleshe na Kiswahili ili watu wengine waweze kusikia. Mara mingi nyinyi ama sisi ndio tuko kwa wingi, na serikali pia, jamii yetu pia ilitupigia, including pale wale wengine pia walipigania share yao, because hatuwezi taka kukua tribal. But mimi ningeomba, sisi tunajua vizuri sana Deputy President ni Kithure Kindiki kwa sasa hivi, na ninaomba nasema tafadhali, unajua ni kama ukiwa na nyumba mama wa kambo aingie. Mama wa kambo amepata mama mzee akiwa kwa nyumba yake, tafadhali nawaomba asikuje kuingia kwa bedroom ya mama mzee. That is it.
Kikuyu, Kikuyu briefly.
Twarie briefly about the ũrĩa ũrahingũra na andũ.